Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 8 za mchana huko katika kitongoji cha Ndepe, kijiji cha Ngade, kata ya Robosoiti B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, ilifanyika msako wa makosa mbalimbali, na katika msako huo jeshi la polisi liliweza kukamata gari moja lililokuwa na namba za usajili namba T 352 BYY aina ya Land Cruiser V8 iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina moja la Boniface Kimaro, ambaye alitoroka kabla ya kutiwa mbaroni. Na baada ya gari hilo kukamatwa lilikutwa likiwa na wahamiaji haramu 13. Hao wote walikamatwa na katika mahojiano walieleza kwamba wamepata usafiri huo tulioutaja wa gari hiyo aina ya Land Cruiser V8 na wakapita hiyo njia ya kutokea Arusha kuingia Simanjiro, na kutokana na umahiri wa askari waliokuwa maeneo hayo katika barabara hiyo waliweza kuisimamisha, lakini haikusimama. Lakini baada ya kuwafuatilia ndipo walitelekeza hii gari na kukutwa idadi ya watu 13.
Raia wa Ethiopia ambao wamekamatwa katika wilaya ya Simanjiro, na kama mnavyowaona tayari tumeshawahoji na wote wamegundulika kwamba ni raia wa Ethiopia. Kwa hiyo tunategemea kuwapeleka mahakamani siku ya Alhamis ili kwamba sheria ishike mkondo wake. Nalo waomba tu wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba waachane kabisa na hiyo biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu, watafute biashara nyingine kabisa, kwa sababu hiyo biashara haifai, na pindi watakapogundulika, kwa kweli tutawachukulia hatua kali sana za kisheria. Sisi jeshi la uhamiaji pamoja na jeshi la polisi tuko sambamba katika kulinda nchi hii, tuko sambamba katika kuangalia usalama wa nchi.